Ni Jumatano ya tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2025. Matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za KTN. Karibu sana kwenye taarifa hizi za Yanayojiri ambapo tutakuwa tukiangazia taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Mimi naitwa Suleiman Yeri na kwanza tuanze kule Kitale ambapo hali ya taharuki ilitanda kati ya polisi na vijana wa kurandaranda mtaani katika mji wa Kitale baada ya mmoja wao kudaiwa kuuawa na afisa mmoja wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kitale. Vijana hao wamedai kuwa polisi aliyekuwa na rungu alimpiga huyu kijana huyo kichwani na kusababisha kifo chake. Haijabainika kilichomsababishia polisi huyo kumpiga kijana huyo kwa rungu, huku kamanda wa polisi wa Kitale Paul Wambugu akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kilichosababisha kifo cha kijana huyo.
Ambapo hii kitendo nye askari amefanya si njema. Hata afadhali angemshika na ampeleke at least mali inafaa kuwe safe. Sasa kitu yenye mimi naomba tu kwa serikali, haki ifanyike. Basi tuache hivi juu bado tu akituacha hivi kuna wengine watanyanyaswa. Baada ya mwingine, baada ya mwingine, si hatufurahi. Sasa kitu yenye naomba tu ni haki.
Walitupiga kila mtu akatawanyika. Sasa ujue huyo ambuyo huyo marehemu walimpiga moja ya kichwa akatoka mbio akaenda hivyo mbele. Hivyo sasa ndo alienda akafariki.
Maskari ndio inafaa walinda raia, sio kuua. Mimi sasa nimetoka station huko, wamenipeleka hivi hivi, wataka kuniambia ni mambo gani ilifanyika jana, na ni kama huyu askari anaweza pigwa transfer anytime.
The matter is under investigation by our DCI team to establish what could have been the cause. We are going to do proper investigation so that we can ascertain the allegation as well as the cause of the death.
Muungano wa makundi tofauti ya watu wanaoishi na ulemavu jijini Nakuru yametoa ilani ya kufanya maandamano kushinikiza serikali kumtoa Brian Odhiambo, mvuvi aliyekamatwa na maafisa wa KWS zaidi ya majuma mawili na hadi sasa hajulikani alipo. Kulingana na viongozi wa makundi hivyo, madai kuwa Brian alitoroka akiwa mikononi pa polisi mmoja wa KWS ndani ya mbuga hiyo yako mbali na ukweli, kwani Brian alikuwa amepigwa vibaya wakati wa kukamatwa na hakuwa na uwezo wa kutembea. Wanachama hao wamesisitiza kuwa kutoweka kwa Brian ni uchungu zaidi kwa familia yake, akiwemo mama yake ambaye ni mlemavu, mkewe na wanawe wawili, wote ambao walimtegemea kwa maisha yao.
Akihangaika akiteseka kwa ajili ya mtoto wake. Huyu ndiye alikuwa breadwinner. Huyu mama ni mjane na ni mlemavu na ni uchungu sana. Mtoto ambaye angestahili kumsaidia, wanachukua mtoto na wanaua, wanakanyakanyaka kama ng'ombe, wanapotea na alafu wanasema mtoto amepotea.
Comrade Power, either Brian Thursday ama Katawaka. Hatuna nguvu no, lakini bado tutaenda paka na magoti.
Wakamvuta wakampeleka kwa gari, alafu sasa hivi wanataka kusema ati alipotea. Hakuna kupotea hapo, na wasijaribu kutudanganya mchana. Sisi si wajinga sana hivyo vile wanafikiria.
Tunajua kesi iko mahakamani, tuko tayari na tutachukua basikeli zaidi ya 200. Na wewe komanda wa polisi Nakuru hii, walemavu watakuja kwa ofisi yako, tunakujua, tunajua ofisi yako iko wapi.
Kongamano la kimataifa la siku tatu linalolenga kutafuta wafadhili wa kuwekeza katika miradi ya maendeleo ukanda wa Nyanza litang'oa nanga hapo kesho, huku Rais William Ruto akitarajiwa kulifungua rasmi siku ya Ijumaa. Je, kongamano la mara hili litazalisha matunda? Bramwell Bwire yupo Kisumu na tuungana naye moja kwa moja. Bramwell, habari ya asubuhi, Kisumu ya ambaje?
Shukran sana Yeri. Kisumu kwema, kila kitu shwari. Jinsi tunavyosema jua limechomoza, ishara kwamba mambo mazuri yanakuja hapa Kisumu. Na tunavyozungumzia mambo mazuri ni kwamba hapo kesho basi kunaanzishwa tena kongamano lingine la kwanza ambalo limeandaliwa na wataalam kutoka hapa Kisumu, Taifa zima la Kenya pamoja na wale wakazi wazaliwa wa hapa Kisumu ambao ni wataalam na wanafanya kazi katika nchi za ughaibuni. Kwa hivyo yote macho tutakuwa naelekezwa katika ule mkahawa wa Siala ambapo tunatarajia zaidi ya wafadhili na wawekezaji 10,000 kukongamana hapa katikati mwa jiji la Kisumu kuweza tu kutafuta mustakabali ni vipi jamii ya mkoa wa Nyanza inaweza kujiimarisha katika ile viwango vya uchumi, viwango vya jamii pamoja na viwango vya kisiasa. Kumbuka kwamba Rais William Ruto, jinsi alivyodokeza, anatarajiwa hapa siku ya Ijumaa kuweza kufungua rasmi kongamano hili. Vile vile yule aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, vile vile kuna duru kwamba huenda akahudhuria kongamano hili. Lakini cha mno ni kwamba kumekuwepo na kongamano si moja si mbili, kulikuwepo na ile Afri City, kukakuwa na ile Afrilux, yote yakiwa yanalenga kuhakikisha kwamba eneo la Nyanza linaweza kufunguliwa kwa ulimwengu mzima, kuweza kuboreshwa ama kuweza kuinua viwango vya uchumi vya eneo hili. Kuna ile reli ambayo ilitarajiwa kuweza kufanya kazi kutoka sasa kuelekea kule Butere. Kuna barabara za Mamboleo, kuna hii barabara ambayo inaunganisha kaunti zote za mkoa wa Nyanza ambayo ilitarajia kupita juu ya ziwa Victoria. Kuna vile vile usafiri katika ziwa Victoria ambayo vile vile itakuwa ni nguzo kuu katika itakayozungumziwa sasa katika kongamano hili. Lakini hapa nipo na Davis Okombo, mojawapo wa wataalam katika hii kaunti ya Kisumu. Davis, kongamano hili linakuja kuanzia hapo kesho. Je, wakazi wa eneo hili ukanda mzima wa Nyanza watarajie nini?
Asante sana. Kwanza ningependa kushukuru wataalamu wote na viongozi mbalimbali walioandaa kongamano hili la uwekezaji katika kanda hii ya Nyanza. Ningependa kusema ya kwamba hili ni nafasi ya kuleta wadau wote pamoja ili kuwe na mjadala, watu wapate kuzungumza, tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuimarisha hali ya uchumi na jamii katika kanda hili la Nyanza, na tunatarajia ya kwamba tutapata mwongozo bora ili tuone jinsi ambavyo tutaweza kuimarisha uchumi wetu.
Nazungumzia vipengele muhimu ambavyo vitaweza kuangaziwa pakubwa katika kongamano hili. Kuna ziwa Victoria, kuna hapa kilimo cha mpunga, vile vile kuna kilimo cha miwa, kuna kilimo cha pamba ambacho kimeweza kufifia. Hizi ni baadhi ya vipengele ambavyo vikiweza kuangaziwa pakubwa, basi huenda kukaweza kuzalishwa nafasi za ajira na kuweza kutatua ile swala la vijana kurandaranda tu ovyo ovyo. Labda nini ambacho mnafanya mara hii kuhakikisha kwamba itakuwa tofauti na ile kongamano zingine ambazo hatujaona mengi yakifanyika baada ya kongamano zile kutamatika?
Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba falsafa au filosofia ya uchumi inasema ya kwamba ili kuwe na uwekezaji bora lazima kuwe na msingi ya imani na vile vile uongozi bora. Jinsi tunavyozungumza hivi sasa, aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kufanya kazi pamoja na serikali kuu kupitia mazungumzo aliyokuwa nayo na Rais Ruto. Kwa hivyo tunajua ya kwamba wakati kuna imani, watu wanapokuwa na imani na serikali, na vile vile tukiwa na uongozi bora katika kaunti na vile vile katika taifa kuu, hii ni msingi bora inayoweza kufanya biashara iendelee vizuri. Na vile vile ningependa kutoa wito kwa taifa letu ili waweze kuandaa mazingira rafiki ya kuhakikisha ya kwamba uwekezaji na biashara inaweza kukuzwa katika kanda hili na katika taifa nzima. Ningependa kuomba waziri wa fedha Mheshimiwa Mbadi kuhakikisha ya kwamba sera ya ushuru haiangamizi biashara zetu, mpaka tuangalie ya kwamba sio kila mwaka tunazo kodi mpya, mara housing levy, mara SHA. Hatujui 2025 Mheshimiwa Mbadi anataka kutoka na nini. Tunataka mazingira iliyo rafiki inayofanya uwekezaji na biashara ifanyike kwa njia inayostahili.
Labda mwisho kabisa, kongamano hili linakuja wakati ambapo ulimwengu unazidi kutikiswa. Jana tumemshuhudia Rais wa Marekani Donald Trump akisitisha ule msaada wa wanajeshi ambao wako Haiti kuhakikisha kwamba kuna amani. Tumeweza kushuhudia mchakato mzima unaohusiana na ile shirika la USAID ambalo limekuwa ni nguzo kuu hapa katika nchi ya Kenya na bara Afrika. Labda kongamano hili linakuja wakati huu ambapo taifa, huoni kwamba tunaendelea kufanya yale makosa ambayo yamekuwepo kutegemea wahisani kutoka mataifa ya kigeni?
Jambo la muhimu ni kwamba nchi za Kiafrika na hasa Kenya inastahili kuanza mikakati ya kujitegemea kiuchumi. Na hivi sasa yale yanayoendelea katika mataifa tunaita kwa lugha ya Kimombo private public partnership. Lazima sekta ya kibinafsi ifanye kazi pamoja na sekta ya umma ili tuweze kuendeleza uchumi na biashara yetu hapa, kwa sababu kila mara tunapozidi kutegemea msaada kutoka nchi za nje hatutaweza kuendelea. Hakuna nchi hata moja iliyoweza kuendelea huku wakitegemea misaada ya kutoka nje, na ndiposa ningependa kutoa wito kwa wakazi wa Kisumu na kanda ya Nyanza kuhakikisha ya kwamba tunachukua hii nafasi ya kongamano inayokuja ili tuone jinsi ajira zinaweza kuwa, nafasi za kazi na biashara zinaweza kuwa, ili pamoja tujenge taifa letu tunalolipenda, taifa la Kenya.
Shukran sana Davis Okombo na kila laheri katika ule mustakabali utakaong'oa nanga rasmi hapo kesho. Yeri, unavyosikiza ni kwamba lazima kuwepo na yale mandhari ambayo ni ya kirafiki. Tumeshuhudia kwamba kila mara hapa nchini Kenya na hususan eneo hili la Nyanza kunapokuwepo wahisani wanaogopa sana kuja hapa kwa sababu kuna kuwepo ule mchakato wa kisiasa ambapo kumekuwepo na uhasama mkubwa baina ya kiongozi wa eneo hili Raila Odinga pamoja na viongozi ambao wamekuwa wakichaguliwa, kitu ambacho kimekuwa kikiwatishia wahisani kuja hapa. Vile vile anazungumzia swala nzito sana kuhusu ushuru katika taifa hili, ambapo wanasema kwamba waziri wa fedha John Mbadi ambaye ni mkazi kutoka eneo hili la Nyanza vile vile atakuwa ni mojawapo ya wale watakaozungumza katika kongamano hili kuweza kuhakikisha kwamba ule ushuru, mzigo wa ushuru ambao Wakenya wamekuwa wakiulilia kutoka mwaka jana. Kumbuka kwamba kongamano hili lilifaa liandaliwe mwaka jana, maandamano ya Gen Z yakalisitisha, kumaanisha kwamba inaandaliwa wakati huu ambapo kuna hali ya usawa, kuna hali ya mustakabali ambao ni wa kuridhisha kwa wawekezaji kuja hapa. Anasema kwamba ni muhimu kwamba Mbadi hakikishe kwamba ushuru unaweza kuangaliwa na kuwekwa katika viwango ambavyo ni sawa na ambavyo havitamfinya Mkenya zaidi. Na cha msingi anasema kwamba ule mchakato wa Donald Trump wa kuweza kusitisha msaada kwa mataifa ya hapa bara Afrika ni wazo ambalo linafaa kufungua macho ya Wakenya, haswa Rais William Ruto na marais wengine ambao watakuwa na kongamana kwa takriban siku 10 zinazokuja kuweza kumchagua baba kuwa waziri, kuwa mwenyekiti wa AU, jinsi wanavyosema wenyewe kwamba atashinda, na asiposhinda mambo yatakuwa tofauti. Yeri, kwa hivyo utakuwa tunatupia macho katika kongamano hilo la siku 3 kuweza tu kujua nini ambacho kitafanyika, nini ambacho kitatoka katika kongamano lile, na ni mazao yapi ambayo wakazi kutoka eneo la Nyanza watakuwa wanavuna kutoka kwa siku 3 za wafadhili ama wahisani wadau 10,000 watakuwa na kongamana hapa Kisumu. Kwa hivyo toka katikati ya jiji la Kisumu, Yeri, moja kwa moja kwako pale studio.
Asante sana Bramwell Bwire huyo akiwa katika kaunti ya Kisumu kutufahamisha mengi na vile vile ameweza kukupatia mukhtasari wa yale ambaye amezungumzwa na yule aliokuwa akizungumza naye kuhusiana na kongamano hilo la uwekezaji la ukanda wa Nyanza. Tuangazie masuala ya maji sasa, ambapo serikali ya kaunti ya Makueni imepoteza shilingi milioni 44 kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na wizi na uharibifu wa vifaa kwenye miradi ya maji. Kisa cha hivi karibuni kikifanyika eneo la Kilome ambapo matenki, mita za maji pamoja na mifereji yenye thamani ya shilingi zaidi ya 200,000 ikiibwa na kupelekwa na kusababisha kukamatwa kwa mshukiwa mmoja. Steven Nzioka amefika eneo la tukio na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huu ni mradi wa maji wa Kaangi, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni, ambao siku chache zilizopita ulikuwa na faidi zaidi ya familia 800, lakini sasa wakazi hao wameachwa hoi bila maji, sababu tamaa ya watu fulani ya vifaa vya mifereji ya maji, wakitaka kuvuna wasikopanda.
Ng'ombe wakifika hapa angalau kukata kiu, ila wakiachwa kuhangaika tu katika eneo ambalo kiangazi kinaendelea kupiga hodi.
This year, last week but one, tulipata challenge ingine. Tuko na water point iko mahali panaitwa Maindio. Watu walikuja wakatoa tank, wakatoa gate valves, zikapotea. Last Sunday tulipata hasara ingine kubwa sana. Gate valves zote zile ziko within the source zilikuja zikaibiwa, na zile materials zinatumikanga zile kuukuu tunawekanga mahali store, zikuja zote zikaibiwa, gate valves zimeenda. Saa hii as we talk now, hii project haiwezi fanya kazi, haiwezi pump maji kuelekea anywhere.
Wakazi wakielezea changamoto zao kufuatia wizi huo, ikiwalazimu kutafuta maji kwingineko.
Wanaenda kama 3 kilometers, na hizo boreholes ziko expensive. Maji yetu tunauzanga 3 bob kwa mtungi ya 20 liters, au wanauza from 6 shillings au wengine 10 shillings. So watu wanaenda mbali saa hii. Kuna wale watu wako na ng'ombe za grade hapa, ng'ombe ambao hawaendangi kwa silanga, ni lazima wakunywe hii maji ya borehole.
Kwa hivyo tunaona kama hiyo mradi wa scrap ungesimamishwa, tungekuwa na usimamizi mzuri.
Tunaomba pia kama ni mambo ya polisi pia iangaliwe iweze kuwa inaweza rekebisha. Wakisikia sauti ya mtu ambaye amepiga duru, wanapaa pale wainuke, wajue ni nini inaendelea.
Waziri wa maji Makueni John Kasioki Kieti akisema wizi wa vifaa vya maji sehemu kadhaa Makueni umelemaza juhudi za serikali za kuhakikisha wananchi wanapata manufaa ya miradi hiyo.
Tumetumia 44 million, ingine tumerekebisha ile pesa yote, zile vitu zote zimeibiwa ni 44 million. Hii inatufanya wakati tunafanya budget ya mwaka ingine, inabidi sisi kwanza tuweke pesa ya zile vitu zimeibiwa. Agenda number 1 ya Makueni County ni maji. Kiwo. How will we achieve this agenda ikiwa kila mwaka tutakuwa tukiibiwa 40 million? Itawezekana? Kwa hivyo tunauliza wananchi, tafadhali, ikiwa hizi vitu, hizi projects zimewekwa kwenu, tafadhali, haja yetu ni to reduce distances. Saa hii naambiwa wale watu walikuwa wanachota maji hapa, saa hii hakuna maji kutoka Sunday, wanaenda kilometers 3.
Polisi kituoni Salama wameelezea kuendeleza msako wa washukiwa wawili wa wizi, huku mmoja akifikishwa kotini Kilungu. Wizi wa mifereji ya maji na vifaa vingine hapa kaunti ya Makueni umekithiri sana katika eneo bunge la Kilome. Steven Nzioka, KTN Makueni.
Bila shaka ni hali ambayo inasikitisha kabisa, kwa sababu ni maji ambayo yalitarajiwa kuwasaidia wenyeji, lakini hali imekuwa hivyo. Wizi wameamua kuvuna ambapo hawakupanda. Taka tuangazie masuala mengineo, ambapo muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU umepaza wasiwasi wake kuhusu taarifa potofu za kisiasa kuhusu utekelezwaji wa sheria ya hazina ya kitaifa ya NSSF ya mwaka 2013, sheria ambayo wanaiunga mkono. COTU imefafanua wazi kwa umma kwamba matozo ya NSSF sio kodi kama inavyodaiwa kupitia kwa taarifa ya Katibu Mkuu Francis Atwoli. Kwa meza ya habari, COTU imesisitiza umuhimu wa kutambua kwamba hazina ya NSSF ni haki ya msingi kwa binadamu, inapatikana ili kulinda watu dhidi ya kutokuwa na uhakika wa maisha pamoja na umaskini wa uzeeni. Taarifa iliendelea kusema kuwa ni umuhimu mkataba wa shirika la kazi duniani ILO namba 102 ya mwaka 1952 unaweka viwango vya chini kabisa vya usalama wa kijamii duniani, wakati katiba ya Kenya mwaka 2010 chini ya kifungu cha 43 inahakikisha kwa uwazi kila raia haki ya pensheni na usalama wa kijamii.
Familia mbili kutoka kata ya Mudembi, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, zinazozana kuhusiana na kipande cha ardhi ya ekari 5.5 licha ya uamuzi wa mahakama kuhusu ardhi hiyo. Familia ya mwenda zake Balongo Oduki imekosoa uamuzi huo ikisema kuwa ulipendelea familia ya walalamishi ya Joseph Onyango na kuwa haikupewa fursa ya kujitetea mahakamani. Hata hivyo, familia ya Onyango kupitia mwanawe Felix Onyango inasisitiza kuwa ilinunua ardhi hiyo kutoka kwa mwenda zake Onyango na kuwa ndio wamiliki halali.
Baada ya kugundua kuwa hilo shamba halikubadilishwa majina ya baba yao, ikakuja kwa majina ya babangu. Hao waliamua kufanya succession bila mimi kujua. Baada ya kufahamu kuwa amefanya succession, ndio nikaenda kotini ili pia mimi nipate haki yangu kama mnunuzi.
Baba Felix alikuwa kwa shamba, alikuwa hapa kwa boma yetu. Walisimama wakiuliza kuna mtu ako kwa jambo lolote na yuko Oduki? Hakuna. Kuna deni Oduki ameacha? Hakuna. Kuna deni yenye Oduki anadaiwa? Hakuna. Na huyo baba Felix alikuwa. Sasa hiyo miaka yenye baba yangu amekufa, baba Felix akaishi mpaka vile alikufa miaka 15 huko mbele. Hakuna hiyo siku hata huyo mbaba alikuja kutuuliza ati baba yenu aliniuzia shamba.
Shamba babangu iwezi kuenda kwa maana sisi hatuna kijana, ati sisi ni wasichana.
Na washikadau katika sekta ya mchezo wa soka kaunti ya Lamu wamelalamikia changamoto zinazoikumba mchezo huo. Kulingana nao, mizozo baina ya uongozi wa bodi ya mchezo huo, hali duni ya nyanja na ukosefu wa ufadhili kumechangia kudorora kwa viwango vya michezo huo. Washikadau hao pia wamesisitiza kuwa kutatuliwa kwa changamoto hizo kutaimarisha michezo huo na kutatoa nafasi bora ya kuzileta jamii za Lamu pamoja na kutumika kama chombo muhimu cha kupigana vita dhidi ya itikadi potovu na utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana.
Moto ambao kwamba vijana wanaweza kuzi experience, especially the leaders, the team leaders, the captains wanaweza kuexperience kutoka kwa FKF, kutoka FA, na wameweza kuongea hizo changamoto, na ni kuomba ya kwamba katika national government, katika national ya FKF na FA waweze kuhakikisha kwamba wanaangalia wakuu wao katika kaunti tofauti tofauti ikiwepo Lamu County.
Ni kama viongozi wa Lamu wamekosa kudhamini mchezo wa kabumbu ya kwamba ni wa maana katika jamii, hawachukulii kama ni development, maana ile ni kama employment. Kwa hivyo kunahitajika nguvu kutoka kwa viongozi, na jambo lingine waweze kuboresha mpaka ile mazingira, kwa sababu kama swala la mzima la uwanja limeinuka, viwanja viko hali mbaya.
Unaweza pata ufadhili umepatikana kwa mfadhili, amekuja kuleta ufadhili, alafu pengine washikadau wengine kama FKF wanawaambia msicheze hiyo tournament.
CFS na FKF wakae pamoja, wafanye kazi pamoja, kusiwe na mvutano katika county level.
Na Wakenya wametakiwa kuwakemea wafisadi wanaopora mali ya serikali, kwani hilo ndilo donda sugu la kurudisha nyuma maendeleo. Wito huo ulitolewa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris alipoandamana na mbunge wa Makadara George Aladwa katika hafla ya kufungua madarasa manne katika shule ya St Michael eneo la Makadara. Aidha, Aladwa alipongeza juhudi za Rais Ruto za kutoa pesa kwa wabunge za ujenzi wa madarasa mapya.
Kufanya kitendawili. Ee Mungu nipe dalili, sitarudia ukali. Tuboresha. Pararia, pararia.
Capitation was released yesterday to all our primary and secondary schools. So the government has collected taxes and has prioritized education. I heard our CS Mbadi speaking, and he said we have to stop the corruption so that we can have more money To provide the services that we want to provide for our children. And I really want Kenyans who are trading in corruption, who are stealing public money, whether in the private sector or in government. Enough is enough.
Nataka kushukuru our president kwa hiyo allocation ya 1 billion alipatia ma MPs tujenge more classes, kuona kwamba nafasi ziko, watoto wetu wamesoma. Si makofi kwa president. Na pia vile vile tunaomba amani kwa Kenya, ndio kukuwe na utulivu wa masomo na movement ya kila siku.
Afisa wa kitengo cha ujasusi kaunti ya Kilifi ameelezea mahakama ya Kilifi jinsi uchunguzi wake ulifichua ulaghai wa shilingi milioni 32 na raia wawili wa Italia dhidi ya raia wenzao kwa madhumuni ya kuwauzia nyumba eneo la Watamu. Felix Oduya alisema kuwa wawili hao Daniela Lokoko na Massimo Nativi waliwalaghai Rita Napo shilingi milioni 17 mwaka wa 2018 na Girola Fiorenzo shilingi milioni 15 mwaka wa 2021 wakidai kuwauzia majumba katika Rafiki Village eneo la Watamu. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkuu James Mwaniki, Odua aliongeza kuwa aliagizwa na mkubwa wake ambaye ni mkuu wa upelelezi kaunti ya Kilifi kuchukua kesi iliyokuwa imekwama.
We were given instructions on the 28th of August 2023,
Il 22 agosto,
28th of August 2023,
il 28 agosto 2023,
with the instructions
con istruzione
that we proceed
che dobbiamo procedere
and charge
e accusare
one Daniel Lokoko,
Daniele Lococo
one Massimo Nativi,
e Massimo Nativi
and one Rafiki Limited
e Rafiki Limited
with the offense
con l'offesa
of obtaining
di ottenere,
money by false pretenses
prendere soldi in modo falso,
contrary to section 313 of the Penal Code.
contrario alla quella sezione della legge.
To proceed and charge Daniel Lokoko,
Dobbiamo accusare Daniele Lococo,
one Massimo Nativi, and Rafiki Limited
Massimo Nativi e Rafiki Limited.
with the offense.
Tukitoka mahakamani kule katika kaunti ya Kilifi, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuingia kwenye mahojiano kuweza kuangalia masuala ya mipaka humu nchini, kizungumkuti ambacho kinaikanganya IEBC mpya. Je, wale ambao hawajapigwa msasa watakapoingia wataweza kufanya mipaka ama kuweza kugawanya mipaka ama muda hautoshi tena? Basi waangazie tu uchaguzi wa mwaka 2027. Siende mbali mtazamaji.